Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo tutaingia katika darsa inayosema faidatul isti'adhati, faida ya kujikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisoma adhkari hii na ukisoma uradi huu, ndugu yangu Muislamu, basi utakuwa umepata kinga kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ndio faida yake. Sikiliza mwanzo mwisho. Qala ta'ala, Allah anasema kwanza, fa idha qara'ta alquran, utakaposoma Qur'ani kwanza, fasta'idh billahi minash shaitani rajim, ni lazima ujikinge kwanza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shetani aliyelaniwa. Hii ni Suratul Nahli aya ya 98. Lakini pia waqala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad anasema, man qala hina yusbih thalatha marrat a'udhu billahi as-samil alim minash shaitani rajim. Mtume anasema mtu atakayesoma hii asubuhi kila siku mara tatu, ukisoma a'udhu billahi as-samil alim minash shaitani rajim, ukisoma hii kila siku wakati wa asubuhi mara tatu, a'udhu billahi as-samil alim minash shaitani rajim. Ukimaliza kusoma hiyo, waqaraa alayhi waqaraa thalathata marrat min akhir suratul Hashr, na ukasoma mara tatu aya za mwisho za suratul Hashr, kuanzia pale lau anzalna hadha alquran ala jabalin la raaitahu khashian mutasaddian min khashyatillah, kuanzia hapo mpaka mwisho, yani aya tano za mwisho za suratul Hashr, kuanzia mwisho aya tano zile za mwisho ukasoma. Ukianza kusoma a'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim mara tatu kila siku wakati wa asubuhi, na ukasoma aya za mwisho za suratul Hashr kuanzia lau anzalna hadha alquran ala jabalin la raaitahu mpaka mwisho, ukasoma hizi mbili, Mtume anasema wakilallahu bihi 70,000 malikan yusalluna alayhi hatta yumsi, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakushushia malaika 70,000 kila siku wakati wa asubuhi mpaka wakati wa jioni. Kwa ukisoma wakati wa asubuhi hii, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakushushia malaika 70,000 kila siku wakati wa asubuhi mpaka wakati wa jioni. A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim, na aya za mwisho za suratul Hashr. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wa immata min dhalika al-yawmi, na ukifa katika siku hiyo ambayo umesoma hii adhkari, basi matan shahida, utakuwa umekufa shahidi kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akasema waman qala hina yumsi, na mtu atakayesoma hii adhkari wakati wa jioni, kana bitilka almanzila, Mtume anasema mtu huyo atakuwa sawa na mtu aliyekuwa amekaa katika nyumba hiyo. Kwa ukisoma hii wakati wa jioni, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa anasema utakuwa sawa na mtu uliyemiliki majumba katika kesho siku ya Kiyama. Kwa akasema man kana hina yumsi, na ukisoma wakati wa jioni hii, basi kana bitilka, atakuwa kwa hiyo aliyosoma almanzilati, hiyo ndio itakuwa ni kama nyumba yake kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Soma hii kila siku mara tatu wakati wa asubuhi, a'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim, na aya za mwisho za suratul Hashr. Mwenyezi Mungu atakujalia khairi inshallah. Tukutane katika darasa inayokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.